Jutia lako kwa nini ulitoa hoteli ukanunua tiketi kuja Superdome pamoja na bauti hii. Sasa niendelee kukufahamisha kwamba tiketi zinaendelea kupatikana hapa hapa, tunazo na tiketi zinakimbia kwa kasi sana, au sio? Kamata tiketi yako mapema na kisha tukutane kesho. Kesho milango itakuwa wazi Superdome kuanzia saa 6 kamili mchana. Bauti ya kwanza inaanza kufunguliwa saa 9 kamili alasiri. Narudia, maana kuna watu walikuwa wananiuliza hapa, Nteze, sikiliza, kesho bauti ya kwanza saa ngapi? Bauti ya kwanza kesho tunaianza, yani pambano la kwanza litaanza saa 9 kamili alasiri.
Ndiyo Nteze.
Wasiwasi wenzetu.
Mkanda huu hapa umewekwa mbele na mzee wetu Mlundwa. Ukimwona Mlundwa yuko mbele ya jambo, ujue jambo limenyoka. Haya, wapambanaji wetu ndio wao wapo wawili. Kule kuna Chino tayari ana mkanda wa IBA, mwingine kaweka pembeni, na huu anaupigania siku ya kesho champion wetu. Lakini chuma hichi hapa kutoka South Africa tayari nacho kimeshakuwa bingwa mara nne wa dunia na kishaweza kuvaa mkanda mara nne. Kwa hiyo kesho shughuli ipo, four time world champion former, na kule tunaye champion wetu ambaye sio mwingine bali ni Saidi Chino. Asante sana. Come in front now for the face off. Njoni mu face off hapa mbele. Sogea mbele bwana. Na? Sawa. Haya, tunaenda kazi, tumsikize kwanza mzee Mlundwa akiongelea mkanda huu.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Good evening, ladies and gentlemen. Tomorrow's fight will be the title defense. Kesho litakuwa pambano la utetezi wa ubingwa. Our champion being Said Chino, who is going to defend his title against Malcolm Klassen. Yaani kesho Said Chino anatakiwa atetee ubingwa wake dhidi ya Malcolm Klassen wa South Africa. It will be a 10 round bout. Hili ni pambano la raundi 10. Mimi ni supervisor wa pambano, lakini watakuwa na waamuzi wao wanne. The referee being Anthony Ruta and judges being Deoya Mbise, another judge be Joshua Mlundwa, another judge will be Saidi Mkondo. Kwa hiyo hii ni akitetea mara ya pili, kama akiweza kutetea sasa atakuwa liable kupigana ubingwa wa dunia kabisa, kwa sababu hii ni
Makofi mengi sana kwake kwanza, kwa sababu akitoka hapa anaenda hatua kubwa zaidi. Okay, come in front to face off each other to show that the bout is here. Face him off. Yeah. Face off, sogeeni karibu kabisa. Huku tunaye Bulldog, huku tunaye kifaa kutoka South Africa. Wanaume hao wanatazamana kusema wewe, kesho shughuli unayo, nitakufumua mpaka basi. Anaambia wewe babu wewe, mimi kijana unijui. Asante sana, tugeuke mbele, tunyanyue mikono yao juu kuonyesha pambano hili lipo Anatoli from Mafia Boxing Promotion safi. Kumbuka kwamba mgeni rasmi atakuwa sio mwingine bali ni Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Mawili matatu kwanza, anza na Chino huko, afu tutakuja kwa ndugu wangu.
Okay, ngoja nianze na Chino. Chino, kesho unapigana mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na kwamba Waziri Mkuu yupo, lakini Mheshimiwa Rais yupo, au sio? Zungumza na Watanzania, umejiandaa vipi kuelekea bauti ya kesho dhidi ya mpinzani mwenzio?
Mimi ningependa tu kuambia kwamba waulize mashabiki zangu, nimwambie au nimwache?
Eh bwana, mwambie mwache, amwambie, sio? Wanasema mwambie.
Bwana, nachoweza kumwambia wale, naona kama nitamshtua hivi au nimwambie? Bwana, nachoweza kumwambia kwamba Tanzania sasa hivi kuna knockout ya mama, kwa tunapigana kama tupigani tena. Sijui umenielewa? Sasa hivi Tanzania tuna knockout ya mama, tunapigana kama tupigani tena.
Yeah.
Huruma ajionee huruma yeye mwenyewe.
Yes, my friend, welcome to Tanzania. I hope this is not your first time here, or is it your first time?
My first time here.
How have you been greeted by the people?
I've been in the game for a long time, so seeing a lot of people is nothing new for me.
Sawa sawa, anasema yuko kwenye game muda mrefu, kwa akiona watu hivi, hata kama mnamshangilia Chino, yeye sio issue, atambunda tu. But what Chino said to you is that tomorrow is going to be a hell of a fight, because nowadays we have a knockout for our Madam President. They're saying that they're promising her to give her a knockout in each bout. So get ready to be knockout tomorrow, and that is what is promising you, that you're going to get a beating until you crawl out of the ring.
Yeah, that's a joke. That's a joke.
Wewe umekaa South ushamwelewa, anakuambia that's a joke. Blaza, that's unayo.
Tukutane kesho, sipande Masaki hapo.
Yeah. Sasa katika hali ambayo ya kesho itakuwa ni nzuri zaidi, huyu hapa second wa mpinzani huyu, yeye ndo alimpa jina Chino ambaye alikuwa anamuita Bulldog.
So you've trained your bulldog, tomorrow is going to eat your boxer. What do you have to say to that?
Firstly, I'd like to thank Mafia Promotion for this wonderful opportunity. And Mafia Promotion is doing a great work here in Tanzania. And thank you very much for the great support that we are seeing here. But to be honest with you, Saidi Chino is my boy. He was staying in my house in South Africa. I taught him how to box. So tomorrow he's facing me. Tomorrow he's getting the second lesson by the former 4 times world champion, 3 times international, 1 times SA champion. After beating Saidi, I'm taking him back to South Africa to teach him again. Because he's my boy, I love him. He's still under my heart. But tomorrow it's a lesson. It's only about the lesson. We are feeding him. We're going to give him a baby food. He's my boy, I love him. I have to feed him.
Jamaa anasema kwamba Chino huyo kashaka naye South Africa, anaenda kamfundisha Chino ngumi, lakini kwa kesho amuonee tu huruma kwa sababu atamchapa bondi yake, atamchapa Chino, na akishamchapa Chino anamchukua tena anaenda naye South Africa kumfundisha ngumi tena. Babu, unamwambiaje kocha wako?
Mimi nachoweza kumwambia kwamba bosi wangu Mike Sediane kwamba kweli alikaa na mimi South Africa takriban miaka 2 na miezi 8, ila nachoweza kumwambia kwamba watu wanabadilika. Nimekuja sasa hivi niko chini ya Mafia Boxing Promotion, kila siku nakutana na walimu tofauti tofauti. Kwa hiyo kauli yangu ni ile ile tu, mbwa mkali mnyororo mbovu. Yani danger.
Yeah. He's saying that he understands, but tomorrow you're going to see a new him. People change. And he's saying that the dog is the same, but the chain is old. So the chain is going to break. DJ, nishushie hawa.
Mafia Cape Promotion Tanzania ameshapanda, nafikiri wasiwasi huyo. Ndio anadondoka Bisman Saa, bonge moja bout.
Bismarck hapa. Bonge moja ambao tutaisubiri kesho. Unajua Bismarck ndio alikuwa wale wanatembea wanatafuta tafuta maeneo mapya mapya duniani.
Hatari.
Sasa tutaona kama atakuwa anatafuta na yeye ngumi mpya mpya ulingoni. Sogea mbele hapa. Pendo Njau, asubuhi ya watu walipima uzito. Naomba uniambie walifikia kiwango gani na kama pambano hili lipo.
Hii ni Super Fedha 58.8, 58.4. Pambano lipo.
Makofi mengi sana kwa pambano lipo. Face off hapo, mwangaliane tuone nani yuko tayari kumngoa mwenzake kidevu. Anamtazama Lukman na vile vile Bismarck anamwambia wewe Lukman, mimi Bismarck. Kesho utarukuluku sana, mwambie Bismarck utazurura sana kama yule saa Bismarck wa zamani. Anambia wewe unajua mimi mtoto mfupi wewe. Anambia sawa, utacheza na mbavu uwe mfupi kama mimi, tutaona kesho. Hatari! Ananyanyua mikono juu kuonyesha pambano hili lipo. Makofi mengi sana kwao. Safi kabisa. Lukman huyu hapa pamoja. Unaongea kidogo John hapo kwanza kabla hujamaliza. Lukman, naona kama unamsubiri sana mpinzani wako, kwa unamtafuta muda mrefu. Kesho unatupa pambano la aina gani?
Yaani kesho pambano langu ni pambano mbaya. Yaani usitegemee mengi kwa sababu leo ni siku ya nafasi yangu. Kwa sababu nikimwangalia anahitaji kurudisha kwao, anaenda kurudisha kwao hata kwa boti, hata kwa machela, lakini turudi.
Babu, unarudisha kwenu hata kwa boti hata kwa machela, lakini bora urudi tu. Mwamba ndo anavyokuambia Bismarck. Wewe unamwambiaje? Samahani, nidhani wote tuko hapa hapa. I thought he's my brother, you know, but we're all brothers, we're all Africans, no wonder. Okay, first of all, welcome to Tanzania. How many times have you been here, or this is your first time?
Yeah, this is the first time.
So how do you see the people? How do you see the vibe in Tanzania?
They are really wonderful.
Okay, all the way from Ghana, your opponent is in front of you. Have you seen how he fights and what do you have to say to him?
Well, what I want to tell him that he should prepare well because I'm already prepared. I'm coming with fire.
What round are you going to knock him out?
Well, I cannot say maybe I'm going to stop him, but I'm going to punish him.
Mpaka kesho naambia unaenda kuwa punished, unaenda kupata dhuluma kali sana. Anasema yuko tayari kwa ajili yako siku ya kesho.
Nakukaribisha sana.
He just saying welcome.
Thank you.
Asanteni sana, makofi mengi sana kwao. Pambano hili lipo kama kawaida. Tunasonga mbele. Mchezo uko unanipa issue moja hapo.
Asante sana pia. Tunaendelea, bado tuko live kutokea Coco Beach, Dar es Salaam, Tanzania.
Mafia Boxing Promotion bado tunaendelea kuenjoy ngumi zenye hadhi, ngumi zenye ubunifu, ngumi zenye ladha nchini Tanzania zinaendelea kuheshimishwa na Mafia Boxing Promotion, au sio? Hivi sasa kwenye stage, kwa sababu kazi ya uzungumzaji tuna mabingwa wengi, au sio? Naomba nimuite kwa heshima kubwa mmoja kati ya mtangazaji mkubwa Tanzania. Huwezi kuzungumzia career ya utangazaji Tanzania ukaacha kutaja jina lake. Ni mtangazaji mkubwa na heshima ya kipekee, naye tunaungana naye kwenye stage, anakuja sasa hivi kutuambia bauti ambazo zinafuata, au sio? Make some noise, ladies and gentlemen. DJ, naomba niletee my brother Zembwela kutoka Wasafi TV. Kwa mujibu wa maelekezo niliyopewa, njoo tutangazie bauti kama mbili, alafu baada ya hapo utafanya vile ambavyo unataka. DJ.